Nataka kubreak. So we sat down and tukafikiria, ai, hapana, tumejiaibisha. In fact, so many people who are doing wale watu walikuwa wanakuja, unajua people have a way of separating people. Kuna watu wanawafuata na wako na wivu na kuna watu Na utarudi saa hii.
Nimeenda kazi. Nishavaa scrub zangu za kuingia mje.
Ameenda kuangalia mjengo, lakini utakaa mbeba nitakupelekea maswali zako ukiangalia mafundi ukaa.
Sitaki maswali.
So what I was telling you is kuna watu wanawapenda. Unajua mahali inzi zinaenda kwa choo. Kuna watu wanawapenda na kuna watu hawapendi katikati ya wale wanawasurround. So when they come between you and they envy you, they are vile wale wanakuwa wa envy na kuna wale wanawapenda uzuri. So you will not know the truth. So wanakuja tunakunywa, Martin anaanza kufanya vitu yenye sitaki, kama ile nakwambia mtu anamchukulia advantage, anamuonyesha madharau na staki. Ninakimwambia analeta magombano, ama mimi akiniambia ninatumia pesa vibaya, ninaanza kukasirika kumwambia yeye si generous. Unaona, tunapigana in between, tunapigana. Hao watu wanachukua hizo maneno alafu wanaanza kututumia against. You know what people do, wewe unakaa peke yako na mwingine anakaa peke yake, alafu sasa wanaanza kuadvise accordingly. So if they want to terminate that relationship, the stupid people, if you are stupid, both of you and your husband, mtawasikiza. A good person will come to make sure that nyinyi mnakuja pamoja, but a bad person anakuja kukuonyesha ubaya wa ule mwingine. It takes a lot of wisdom to know that mimi nikikuja kwako nakuja kukuambia bwanangu amenifanya hivyo, hakuna siku nitakuja kukuambia yeye ni mzuri. If you're a good person, you will not, you will listen to me but tell me, hapana Wangeci, to know that a person wants your relationship to end, anakujaka kukuonyesha ubaya ya huyo mtu mwingine. So what you do, if you go to a couple that are fighting or they have issues, and the person who is coming to tell you or to cry on you, msikize. Ukimsikiza umwambie, by the way, huyo mtu alikufanyia vibaya, hata hadeserve kukua na wewe. But at the end of the day, make sure umewaambia, lakini wacha nikwambie, huku nje ni kubaya. I think this person is great at this. Anza ku exaggerate zile mtu mzuri huyo mtu ako nayo, so that the other person hataona ubaya wa huyo mtu wake. Now the problem is, wewe unaendaga kwa mtu kumwambia shida ya bwanako, sababu anataka muachane, anaendelea kufanya muachane, anataka muachane kabisa. And the only thing that they want is you to separate so that you stop winning together. So what we do as we live a true life, hakuna ndoa mzuri. Sisi hata sisi tunapigana. Mi hata nilikuwa nawaambia tumepigana, tumekeleleshana mbele ya majirani. In fact hakuna kitu mtu anaweza kuja kusema yangu, but at the end of the day we end up together. We end up together. So we decided, how comes Mungu amembariki out of these people, Mungu amembariki sana, but you're fighting? So you need to look, what is this that is making us fight? Hii ni kitu gani hii inafanya tupigane? So as we realized, when we are sober, we are very good. The only thing that we need to do away with, the thing that is making us fight and disagree, is alcohol. So we decided to do away with alcohol because hiyo alcohol, sasa sisi tuko karibu kufikisha 40 years, yeah? Tuko karibu kufikisha 40 years, bado 40 years. And then the good thing, the beautiful thing with marriage is if you become patient, if you become patient, age inatulizanga mtu. Ukiona mtu age haimutulizi, huyo akona wazimu, huyo ako na wazimu. Age tu. Imagine ni juzi tu mimi nilikuwa nasikia hatuendi mahali au ati tunaenda tunakesha ati aluta. Saa hii siwezi, mwili yangu imekataa. It's either maturity comes with age. And ukivumilia huyo mtu ulikuwa utashangaa siku moja huyo bwanako ati mlikuwa mnaulizana ati anaenda kukunywa, anakuja aluta.
Anaenda aluta, ati sasa ndio unataka kubreak. By the time anafikisha 40 years, 39 years, anaanza kukaa kwa nyumba. So unakuja kurealize, oh, kumbe ni age ilikuwa inafanya. So and that's why I always tell friends, I always tell ladies, if you have a man who is good and mwenye hakuthreaten life yako, mwenye si ati it's kufa kupona, please just vumilia. It's just a matter of time. You know what happens? Si ati ni watu hubadilika, ni age hubadilisha watu. Ni age hubadilisha watu. By the way, inafika time hiyo pombe mlikuwa mnaulizana na bwanako hata haitaki, lakini wewe mliulizana tu mwezi mmoja pombe, ukasema, "Ah, mimi siwezi vumilia mtu mjinga kama huyu, anaenda kukunywa, anakuja kesho asubuhi." Na most of the times hata ukienda mkiwa na yeye mnakunywaga tu the same, anakuja kesho asubuhi, lakini unaenda una break kitu mlikuwa mmejenga, alafu unaenda kuona ni age. So if it's anything to do with age, usispoil relationship yako. It's anything to do with age. By the way, age humbles hizo vitu zote. Sasa kitambo mimi nilikuwa nangoja ile matatu iko na muziki. Kitambo mimi singeingia matatu mzee. Juzi tu nilipitia kwa matatu ingine hapo ilikuwa na wimbo mpaka na sitaki kudrive na nashindwa hii tutatoka kwa jam saa ngapi niondokee hii matatu vile ilikuwa ina boom to off, right? And the same me ndio nilikuwa nangoja matatu mpaka kukinyesha bus station ile yenye iko na music. So imagine mtu angeni judge na kupenda hiyo music, ama ningejudge mtu na kukosa kupenda hiyo music. So age isifanye uvunje ndoa yako, age isifanye. Lakini kama ni a matter to do with death and life, we ondokea, because hiyo nayo nasemanga afadhali usikufe kuliko ukae kwa ndoa ukufe. Yaani kama imefika mahali mtu anakuletea mwanamke kwa nyumba ama anakuonyesha live live, hakuna mahali utampeleka huyo, naye wachana na yeye huyo, na yeye wachana na yeye huyo tu, wachana na yeye. The other thing ni insecurity. Usikuwe mtu wa kila mwanamke ni insecure. Kila mwanamke ako na insecurity ndani yake. Hata ule president hata ule ni president. Every woman has an insecurity. Mwanamke tu kuna siku tu ataamuka tu hivi akwambia uko na mtu na hauna. Umeshika? Mwanamke kuna siku tu atakwambia hivi, akugeukia, aanze kukwambia na ule msichana mnaongeaga nini, na kweli anajua hakuna kitu. Mwanamke tu ni mood tu inakujanga. So isikuje tu tena uanze tena kunini ati kusema huyu mtu ako hivi, ako hivi, ako hivi. Love to speak to men. You know, when I'm in my power suit, you know, when I'm in my power suit, I'm out there, I'm making deals, I'm sitting with men, and we are closing deals, and we are talking huge, and I'm winning awards. Unapata a man envying me, anasema, "Ningekuwa na mwanamke kama Wangeci, ningekuwa na mwanamke kama Wangeci." But you don't know that you had a better wife than me, but what you did, you broke her ego. Unafinyilia bibi yako, unamkataza, unamkomesha, utaki akue, haezi ongea na mtu, haezi fanya biashara, akifanya hivi umemgombanisha, unamrudisha nyuma, sijui unafanya nini. But ukienda huko nje unatamani mwanamke kama Wangeci. You don't know that my husband has have allowed me to become. My husband is clapping for me. Saa zile ninaenda kupata, but wewe unataka kunitamani, wewe unataka kunitamani na wewe ndio uli break bibi yako. Wewe ndio ulifanya bibi yako akae kama mkebe. Wewe ndio bibi yako tu alienda kuvaa tu hivi kanguo, unamwambia pana, hiyo nguo ipite magoti. Lakini ukinipata huko nje, mimi mwenye nimeruhusiwa nivae vizuri, nikae vizuri, ning'are vizuri, nikuwe mtu wa maana, niende nifanye deals, ni win for the family, unanitamani. So what men don't know is usitamani kitu iko kwa nyumba yako yenye ulifanya. Usitamani sufuria iko nje ina shine, yet wewe ndio hukununua steel wires sufuria zako zishine, right? There's nothing every woman can become. The other thing, Women know that directly or indirectly you hold the riches of that family. Saa hii uende upatane na mwanamume bado wako na wanawake, just go and do, enda ufanye tu hii survey. Wale wanaume bado wako na wanawake wao, tuseme the age of our mothers, enda uniambie what kind of a woman that she was, mwenye unaona wanakaa bado wako pamoja. Hakuna mwanamke mpole mwenye bado wako na success, wenye wanaongea vitu kwa barabara. Ukipata mwanamke mpole mwenye aligandamizwa bado wako maskini, mwanaume ako tu hapo akiregret, "Hey, niliuza ploti, I wish singeuza ile ploti ya nani," lakini ni sababu hangeambiwa, hangeambiliwa na hawezi. Ni wale wanaume wanasemanga ni nditaragwo ni mundu muka. Ukipata wanaume wa saa hizi, those couples, our vintage parents wenye bado wanaenda places fulani, wanainvitiwa, wako na tupesa, wako na kagari kao, hata kama ni ka vintage, go and look at that woman. Ukienda uangalie huo woman, huyo mwanamke is a woman who was allowed to become. Ni mwanamke alisikizwa na bwanake. Ni mwanamke bwanake alisema usiuze hii shamba, hakuuza. Lakini most men wanakataanga, wanasema niĩ ndingĩtarwo nĩ mũndũ mũka. Go and look the two couples, enda tena uangalie two couples, they are still living, the vintages wenye walikuwa wanasema mimi niĩ nditaragwo, they are somewhere, wako na umaskini, hawana kitu. Mungu amewaweka ndio, lakini hawana kitu, hata hawawezi enda mahali, hata kaharambee hawawezi itwa, bado wanatembea miguu. Usikize story yako, usikize story yao, hata usiwaulize, utasikia huyo mwanaume akisema nilikuwa na kashamba pale nikauza, ile shamba ilikuwa yangu, I wish singeuza nini, lakini ni mwanaume wa siwezi elezewa na mwanamke. I always tell men, ukiona mwanaume ako na pesa, mwanaume ni yeye ako na pesa, akisikiza bibi yake wataenda mbali sana. Lakini awe mwanaume mwenye haambiangwi, hakuna mwanamke anataka pesa zake zipotee. All the time mwanamke anaambia mwanaume tujenge haki. Woi, twake kanyumba, twake kamuciĩ, mbeca ici warĩa ma, tukareke ciũrĩre rũĩ, tukareke. Lakini mwanaume ni nani mwenye hasikiagi na hataki kuambiwa na wanaume wenzake, anaambiangwa na bibi yake. Wanaendaga wanakunywa ama wanatafuta wabibi zengine zinaisha. At the end of the day ni nyinyi wanaume mtajua kenye mnafanya. But now the beauty, it's 50 years since women were allowed to bank. Do you know? We are celebrating 60 years since wanawake walikubalishwa kufungua kitu inaitwa bank account. Imagine 50 years wanawake hawakuwa wanakubalishwa hata kuweka pesa, hawakuwa wanakubalishwa hata kufanya kazi. Right now tuko in a world, and most especially in Africa, wanawake wanaruhusiwa kufanya kazi. The one thing that you know that hii ndoa haiendi mahali ni saa zile mwanaume amekukataza kufanya kazi, ama saa zile mwanaume anataka kuchukua pesa zenyu zote akule, akunywe, ama ajiekee, ama afanye vitu. 21st century, women should wake up, work up and make sure that they have their own money. As we speak, yesterday there was this video that was going round ya huyu mwanamke alikuwa, msichana alikuwa anafunguliwa nguo na huyo mwanaume alitoka America. Why she went through that? Why she went through that is because she didn't have money. Hakuwa na pesa. Hakuna mwanamke ako na pesa anaweza pitishwa madharau kama hiyo. Ati mwanamke anaenda anafunguliwa nguo, anainuliwa, matako yake iko nje. Why she went through that is because she didn't have money. Kama huyo mwanamke alikuwa na pesa, hangepitia hayo. So to save your family, to save yourself, and to save your tomorrow as a woman, make sure that you are working. Na usidharau pesa yako. Pesa yako ndio itakuja kuokolea sana. Hata unakuja kusikia watu wanasema mwanamke anatoanga pesa zake za chama saa zile mambo yake imeharibika kabisa. Kuna wanaume tu hawapendi kusaidiwa hata kitu. But si kumaanisha ati sababu mwanaume hapendi kusaidiwa kitu ati usiweke pesa yako. Make sure you have your own money because you don't know about tomorrow. The other thing that I tell men, if you don't empower your woman, yani unakaa na mwanamke ni sawa, unampea kila kitu. Don't you think about in case of anything happens like death, God forbid, what will happen? Does it mean sasa bibi yako ataanza kuchukuliwa, ataanza kwenda kulala na marafiki zako ndio watoto wako wakule? Surely?
Does it mean now bibi yako, watoto wako ataanza kulalwa na marafiki zako? Because the closest of the friends are the ones that take care of your family or take advantage of your family. When you stop your wife, or you stop your wife from becoming, or you stop the growth of your wife, does it mean now when she dies she cannot do anything? Ataanza kulala na marafiki zako awaombe chakula ya watoto wako? It's very, very sad. It's very sad. So let us agree as couples to lift each other. And one of the couple which who is who because Mungu anabarikigi, one of the couples anakuwa blessed more than the other. Mtu asifikirie pesa ni zake. Mtu asifikirie pesa ni zake. And also the person who is able to, the person who is allow the person who is able to save the money be with the money, right? Kuna mtu tu hawezani kuwa na pesa. Grow each other for each other. Yeah? If a person doesn't want you to grow, stop staying in that relationship. Please, please go. Love yourself. Atakuja kukutafuta. Umaskini hakuna mtu anapenda umaskini. Umaskini ni mbaya sana. Umaskini ni mbaya sana. Umaskini inafanya mwanamume mzima atumwe na watu walikuwa watoto wadogo wake. Umaskini inafanya wewe ubebwe kama msichana, kama takataka na watu age ndogo kukuliko. Kama ni demu uko na do, sika, ni bibi yako. We are talking about your wife. You grow together. You grow together. You know, the problem with so many, the problem, thank you, Paxson Shege, for the flowers. God bless you. You are my son. You are my son. Now, kama ni mwanamke ako na pesa, mwanaume ujue how, you know the problem with men, when a woman has money, wanaonaga wanadharauliwa na inakuja kutoka kwa kichwa yao, which is not, most of the time is not. But let me tell you what happens. Ukiwa ulikuwa na pesa ukadharau bibi yako, ukamuonyesha madharau, ukamuonyesha madharau na wasichana, ukamuonyesha madharau hata hakuna kitu unaweza mnunulia, don't expect ati sasa saa zile yeye, unless yeye ameokoka sana na anajijua sana na ni malaika, atakutreat vizuri. My friend, kama ulimfanyia madharau ukamuonyesha wasichana, ikuje mahali wewe sasa mpira imegeuka, si hata wewe ukunywe tu dose the same. Mbona ukasirike? Kama ulipea mtu dose, kama ulipea mtu dose saa zile wewe ulijiweza, si hata wewe ukunywe polepole dose yako. I always tell this story, which is not so good and it's not human enough. But when I sit down sometimes I come to understand what was happening. Is this time I was taken to a certain family when I was in Form 1. Nikapelekwa kwa hiyo boma nisomee huko because my mom was not so well up. We had issues with my father. The mom had issues with my dad. So nikapelekwa kwa one of the family tukwenda kusomea huko. Sasa when I went there, in the same boma kulikuwa na mama mzee, mama ya mzee. Sasa mama kulikuwa na shosho wa hiyo boma. Sasa I realized, sasa we were not living in the same house, but we were living in the same compound. I realized after staying a while, like a month, now I got to know everyone. Kajua huko kuna shosho wa hiyo boma. I used to see mwanaume anaenda kuchunga ng'ombe. Mwanaume anaenda kuchunga ng'ombe, amekonda konda hivi, alafu akikuja jioni analala kwa nyumba yenye si main house, ni kanyumba kadogo kalikuwa na mianya mianya. Lakini sasa ninasikia hiyo familia inaita huyo mtu guka. Mimi nilidhani ni mtu wa kazi, lakini ninashangaa huyu guka kwani ameandikwa kazi ya kuchunga akiwa mzee aje? Sasa nikakuja kurealize kumbe ni bwana ya huyo mama. Ai, nikashindwa aje bwana ya huyu mama. Huyu mama anakamua jioni, anakunywa chai ya maziwa na anauza maziwa ingine, lakini huyu baba anapewa strong tea. Alafu huyu mama anakula mukimo na tumboga, unajua ushago, lakini huyu mama anapewa, baba anapewa githeri na tena anapewa, anakaa hapo karibu na kanyumba kake kenye nika Ni kambao na kana mianya, na ujue Nyahururu vile ni baridi. So hiyo kitu ilifanya nichukie huyo mama sana vile nilirealize ni bwanake. So later after nimegrow, because that time I was still young, na unajua watu wa ushago wanakuwa innocent. Kama mmelelewa ushago, unaweza kupata mtu wa form 2 bado ni innocent, mtu wa form 1 bado ni mtoto, ni innocent, hajui mambo vile zinaendelea. So I was brought up in the village, so hatukuwa tunaruhusiwa kuuliza maswali. But I later huyo bwana, when I was still there, huyo bwana alikufa. Sasa nika realize ng'ombe hazijapelekwa, hiyo nyumba haijafungwa, haijafunguliwa na hakuna mtu ako na shughuli. Sasa huyo shosho in fact akaenda akatafuta mtu mwingine wa kupeleka hizo ng'ombe. Kumbe huyo baba amekufa huko ndani na hakuna mtu ako na hana shughuli. Huyo mama alikufa, alikuwa anachukuliwa kitu saa 7, saa 7, saa 8. Hey, nikaendelea kuchukia huyo shosho, nikashindwa, hey, huyo shosho kwani ni shaitani ama ni nini? Haya, saa nikakuwa mkubwa, so nikakuja kulearn. So that's when I had guts now to ask, because ushago huko unafaa kuuliza maswali zenye hazina mguu na za watu wakubwa. So when I grew up, I came to ask what was happening between that woman and the husband. Now, let me tell you, huyo mwanaume alipata pesa. Listen to this story. When alizalisha huyo mama, akakuwa na watoto kama 9, sijui ni 10, akapata pesa, akamwachanisha. Mama akastruggle na watoto peke yake, akastruggle na watoto peke yake, akaenda vibarua, akanunua shamba, akapeleka watoto shule, akachunga, akaanza kulisha mang'ombe. After a while aliona bwana ameletwa hapo kama ni mgonjwa, akamhudumia mpaka akapona. Now it was a third game. It was a third time. Huyo mwanamke vile alionyeshwa na huyo mwanamume hangemvumilia kukaa kwa nyumba yake. Hata ilikuwa ni bahati alipewa mahali ya kulala. Hata ni bahati alikuwa na hiyo nyumba yenye iko haina nini. Hata ni bahati, sababu pesa yake yote alichapa huyo mwanamke, akaenda akakula mali yake yote na malaya, akarudi baadaye. So sometimes I came to learn that men wanajileteanga tu hizo vitu wao wenyewe tu, wao wenyewe tu. So when I was, kuna mtu aliuliza hapa, na pesa zikiwa za mwanamke, unless mwanamke ni mchawi, unless mwanamke ni mchawi, hakuna mwanamke unaweza fanyia vizuri akuje. Every woman has an instinct of a mother, and a mother always take care of the children. Hakuna vile unaweza fanyia mwanamke vizuri, and that's why unaonaga mpaka mwanamke anaweza lala na wewe sababu ulimpatia chakula, because we have motherly instincts. Unless ulioa mchawi, hakuna mwanamke analipaga ubaya uzuri na ubaya. Lakini just wait, saa zile wewe umepata, lakini time yako umtreat vibaya, time yako ya tat ikifika utafanyiwa kama huyo guka. So huyo guka alikufa na akazikwa, but si alikula matunda yake? Mbona upande machungu na upende kukula matamu? So upandacho utavuna. I tell every woman, every man here and every humanity, whatever unapanda utavuna. So wewe usipande machungu, lakini siku yako ya kuvuna unataka matamu. Machungu yatakupata tu. Sasa huyo guka hata afadhali alipewa mahali ya kulala, because I was feeling so bad about that woman, ati anatesa huyo, kumbe pia yeye alikuwa anakula machungu yake. So panda tu matunda yale unaweza taka kukula, tafadhali. Panda matunda yale unataka kukula, na usipotaka kula hayo machungu, fuata matunda yako. So men, I speak to men, please treat your woman well. Age will catch up with you, na hautakuwa na nguvu ya kwenda nje. Hutakuwa na nguvu ya kwenda nje. Make sure saa zile ulikuwa na nguvu ya kwenda nje, ulipanda matunda matamu yenye utavuna. Saa zile hautakuwa na Na nguvu ya kwenda nje. Hayo matunda utaendelea kuyakulia kwako kwa nyumba. Lakini ukiwa mwanaume, mwanamke, ukiwa mwanaume unataka kupanda matunda machungu kwa bibi yako, then baadaye unataka kuvuna matamu. That's why unaonanga mwanamke anatreat mwanaume vibaya na hafeel hata kitu, hata watu wa kanisa wakuje huko hafeel hata kitu, sababu anajua vile alifanyiwa na huyo. Sisemi hiyo ni vizuri kufanya, but si mtu anavuna alichokipanda. Mbona wewe upende kuvuna mazuri usiye yapanda? Mimi saa hii nikitreat, and that's why I can never, I chose what to plant because nilijua. I remember kuna watu walikuwa wananiambia, "Hey, yani Wangeci, unapatana na watu wa nguvu hivi, unapatana na watu wa nguvu hivi na unaenda sasa Mato." Kuna watu hawakupenda Mato hata dakika moja because walikuwa wanaona, "Hey, mbona huyu msichana anapiga ma interview na kina Mike Sonko, Kidero, lakini yeye anachagua tu mtu mwenye hana kitu." Mimi niliwaambia hivi, mimi nataka yenye hiyo hiyo unaona huko ilipandwa, ni matunda ilipandwa na mtu. Mbona mimi nikimbilie matunda ilipandwa? Mbona mimi nisipande yangu? So we started with Martin with nothing, with nothing. And so whatever now we are eating is what we have worked for, right? So hakuna vile unataka kukula matunda hujapanda. Penda kazi yako. Kama unapenda bibi yako, wacha kumwonyesha madharau. Kuna siku utashikwa na kasukari. Kuna siku hutaweza kutembea. My friend, kuna siku hautakuwa na nguvu. Na sasa unataka yeye atoe nguvu yako, na saa zile wewe ulikuwa na yako haukumhudumia. So atakuacha hapo, aende chama, akae mpaka jioni. Kuna siku tulienda place, acha niwapatiange story, story time. Mimi najifunzanga sana na story. Mimi najifunzaga sana na story. We went to a function at Runda. We were invited by a certain friend wa Martin. So huko kulikuwa na walikuwa wanashuhudia mwana. Is a family that went to kushuhudia mwana. So in Runda, si unajua Runda vile ni kwa wadosi, there was a tent for women and a tent for men. And when I was going, me, I never thought it's a big deal. Me, I thought ni nyumba tu. Okay, mamangu vile alikufa nikiwa mdogo, so hatukuenda functions zingine, ati si kufunzwa vitu zingine, I think. And then mamangu, I think hakuwa, alikuwa ameliteseka sana. We were not exposed in terms of ati tunaenda huku kuna shogio mwana ama functions za Wakikuyu. I didn't know. In fact, sikuwa najua. So I grew up knowing nothing about hizo functions. So hii time Martin akaalikwa, akainvitiwa na friend yake kwenda kushuhudia mwana. Huyo mtu ni mzee, so alikuwa anaenda kushuhudia mwana wa mwanake wake wakiwa na bibi yake. So me, I didn't, mi nilifikiria tu ni just a small thing. Mi nikaenda. Kufika hapo nikapata ni function kubwa. Sasa hiyo nimevaa jeans juu na t-shirt, watu wamevaa vitenge, kuna wamama huko wana dance. Nikashangaa, was it to be this big? So mimi nilijicoil, tukaenda. There was a tent for women and a tent for men. So mi nimezoea tu kukaa na Martin, so ikabidi sasa Martin amepelekwa kwake, mi nimepelekwa kwangu, sijui mtu. So hao wanawake wananijua, of course mtu kama Mkikuyu yoyote, kama ni function ya Wakikuyu hakukosagi mtu ananijua hapo sababu ya my life in media. Tukaenda tukakaa side moja na wanawake, tukakaa mpaka jioni. So wanaume, unajua sasa Martin ako na mafriends zake wamegel, kulikuwa na pombe. Sisi hii side ya wanawake kulikuwa na wine, nikagel, ile meza tulikaa, tukakaa na mwanamke mmoja mzee mzee. Mi napenda wanawake wazee, so tukaanza kuongea, tukakunywa tukakunywa. Sasa jioni ikafika. Sasa naona huyu mwanamke anachukua simu, na akichukua simu ni mwanamke mzee, sababu last born wake ni mzee kuniliko na alikuwa within, alikuwa kwa hapo. So naona anapigiwa simu, anakuwa irritated. Sasa one, nini, tukaanza kuongea, namwambia, "Na hii simu imekusumbua sana, ni nini?" Akaniambia ni huyu mzee wangu. Sasa alikuwa Kunywa kunya ni mdosi, ni mama mdosi. We are not talking of what. Basi ni bwanangu ananisumbua, amenipigia simu, nimemwambia kae huko nijue, hata nafikiria kama nitalala ama sitalala. Kwa sababu si kwani nilidhani kwetu ndio kuna shida, kumbe maboma zingine zina shida hata za matajiri. Akaanza kuninarratia, by the way, next week naenda Dubai, na hata hajui. He, nikashindwa WhatsApp. Sasa akaanza kuninarratia vile huyo mwanaume amemwachilia watoto, amemwachilia watoto, hata hakuwa na pesa, pesa zake zote alikuwa hata hawezi afford kulipa house girl. So yeye ameachiliwa watoto, hawezi kulipa house girl. Yeye ameandikwa sijui na serikali, usiku anaamka saa 10, anarudi nyumbani sijui saa ngapi, anaacha amepika chakula, watoto wamemwachilia kila kitu, amemuonyesha madharau na wasichana, hasijui amefanya nini. Sasa pesa za huyo mwanamume zikaisha, sababu nilikuambia age will catch up with everything. If you spend your money with girls, if you spend your money with women, age will catch up with everything. Lakini sasa kuna ule mwanamke mjinga mwenye mmekaa na yeye amevumilia hiyo mateso yote, kama Mungu atakubalisha, because huyo mwanamke alivumilia hiyo mateso yote, hakuwahi enda nje, hakuwahi toroka. Sasa imefika time pesa zimeisha, age catched up with the man. Mwanamke alikuja mwanamke sasa watoto wakaenda, bado wanafanya kazi, so alisave pesa yake, and there's nothing as good as a woman who saves her money. Now mwanaume, when age catch up with him, of course those women will throw you out like trash. Akathrowiwa nje, akarudi kwa bibi yake. So that time huyo mwanamke alikuwa ananiambia huyu mwanaume wake amerudi na ni mgonjwa, hajui ni sukari ama ni nini ama ni diabetes, miguu hai. In fact alikuwa ameenda sijui wapi, amelipiwa. Sasa watoto ni wakubwa, na sasa mwanamke sababu alifichilia bwana yake sana, watoto hawajui baya ya baba, na hawa wamama wa kitambo hawakuwa wanajua kuleta mashida kwa watoto, walikuwa wanavumilia. So she's a vintage. So watoto wamegrow wakijuanga baba yao bado ndio alikuwa anawalipia shule hata kama aliwaachilia bibi yake. So watoto wengine wako majuu, watoto wengine wako sijui wapi, so wanasajisave. So bwana amegonjeka, amelipiwa hospitali na mtoto wako majuu, ako Aga Khan. Sasa the only time anaona mwanamke na mapenzi ni saa zile ako Aga Khan, sababu kwa nyumba mwanamke hataki kumuona. In fact hata walali pamoja, lakini sasa sababu ya utu mwanamke anaenda hospitali. So ye mwanamume anataka tu kukaa hospitali. So alikuwa ananiambia huyo mwanamke, that woman was telling me, huyu mtu anajifanya ati ni mgonjwa, daktari anasema time yake ya kutoka amepona, atoke aende nyumbani, lakini hataki kwenda nyumbani sababu anataka akae hosi, nishinde hapo nikimpea uji. Mi nilimwambia, by the way, tomorrow I'm going to Dubai. Ati sasa ananiambia, in fact nilimuuliza, "Do you remember nilikwambia kesho naenda Dubai?" Na hata hakuwa amemwambia because ako na memory problem. Umeshika? Ati alimwambia hiyo siku, ati alikuwa amemwambia kesho anaenda Dubai. Hey, payback time. Payback time. So alikuwa ananiambia nimetoka, so alikuwa amepiga LC Waikiki, kuna mizigo imekuwa inaletwa hapo. Ninamuuliza hizi ni nini zinaletwa? My friend, khaki and linen shorts. Namuuliza, by the way, na unaenda Dubai na nani? Ananiambia naenda 2 weeks alone. Allah. Namuuliza, na bwanako si ametoka hospitali jana? Ananiambia I don't care, akuje akae hapo, akitaka kukufa akufe. So who was wrong? Who had the problem? Who between those two, who had a problem? Mimi ninakuja kusema mtu akule alichokipanda. Bibi, ukipanda mabaya, siku ya kuvuna usiseme ni machungu. Ukipanda ndimu, kwangu nikipanda maembe, usikuje kusema ndimu zako hazikuliki, kula zako mosmos. So we became friends with that woman and akanipea namba, though we were not talking, but believe you me, the following day I saw her in the airport. I saw her in the airport. So aliacha bwanake akiwa na masukari zake, Hana fahamu, hajielewi. Right? And the other thing that men don't know, the other, sina kitu kwa macho kairetu, sina kitu. Hii ni birthmark. Unless simu yako iko na shida. Sina kitu. So what I was telling you is, the other problem that men do, you think your wife is too old for you, and then you go to small girls. What you don't know is those small girls don't want you. Those small girls don't want you. In fact, they only want your money. Sina kitu. Ni wewe uko na shida. So those small girls don't want you. Right? What you don't know is those small girls don't want you. Those small girls want your money. In fact, wakiulizwa wanaweza taka kuwa na watu ya age yao. But now mfuko haikubali. So what they do, they are with you, but ukitoroka, ukienda kidogo, wako na mwanaume wanakula, wako na mwanamke young, wako na bibi na kakijana kayoung wanakula pesa zako na yeye na kamekubali. So what will they plan for you? They will plan this. Kama uko na vitu, uonyeshwe mapenzi sana, uanze kuleta vitu, kupatia huyo msichana vitu zako. You will be blinded with love that uta make sure huyo msichana hata kama hautampea vitu za bibi yako, utaanza kumgawia zenye ulikuwa nazo kando. Kama ni kashamba ulikuwa na hapo nako na uko na bibi yako ajui, inaanza kumwandika. So what happens, because people are very evil, na huyo mwanamke hakutaki, ako na bwana yake wa age yake yenye wanataka waendelee kuenjoy maisha na yeye, atakupea dose. Atakupea dose. Hataki kukuua hapo hapo sababu atakapelekwa polisi, but atakupea dose ukufe polepole. So by the time umekuwa cabbage, by the time utakuwa cabbage, bibi yako by the time utakuwa cabbage, sasa ndio utarudia bibi yako. Na sasa saa hiyo ndio sasa hiyo whatever I'm telling you will start happening, because even if I'm your wife, I will not also sit down with you there ati nianze kukupanguza miguu, na saa zile ulikuwa na nguvu ulitumia huko, ulitumia huko, ulitumia huko. So do this. Panda matunda yako. If you want your wife to remain attractive, pamper her. Hakuna mwanamke anakujaa kuzaa atoke. If your wife have given birth to your children, she was not coming there so that she can leave. No. She wanted to stay with you. And she's the only true love because she knew you when you had nothing. Right? Endelea kubamba huyo. Ama kama unataka mwanamke akue, concentrate on building your house. Wacha kutamani nyumba za wengine wenye hawakulala wakizitengeneza, wenye hawakuenda raha watengeneze nyumba zao. Wacha kutamani huko. Ukiona mwanamke anang'ara, ako courageous, anakaa Wangeci or even better than me, usimtamani. Huyu amekubalishwa na bwana yake kukua. It is Martin who allows me to become. It is Martin who allows me to win. It is Martin who allows me to receive the awards. Na saa hii ako huko nje na mafundi wakijenga. Wewe ukiona tukifanya sijui nini hapa, usifikirie ati tulikaa hivi zikakuja. Big CEO Motors. Enda. Unaonanga ati mabwana wanalalamika ati oh, ati bibi anatorokea US na hatarudi, alienda akafuata watoto wakaenda. Yes, fuatilia hiyo story. Saa zile hao watoto walikuwa wanasoma, saa zile hao watoto walikuwa nyumbani, huyo bwana alikuwa wapi? Alafu mnalia hapa, Oh, bwana bibi aliacha bwana akaenda. Let me tell you, mimi niko na example. Mama ya Martin, my husband, alikufa 2021. Huyo mama if I've ever seen or aged people who love each other. I remember when she got sick, she came to our home. And for 3 months, huyo hawakuwa wanaachana na baba yao. Yaani mpaka babake kuna siku hakuona jua, hakuona jua one month akikaa na bibi yake. Yani I could see the love in between those two. But I came to realize that wife, that husband treated that wife in a good way. That wife treated that husband in a good way. The same age couples ndio huyo mwanamke alikuwa ananiambia yeye anaenda Dubai. So what was the difference? The difference is people, mama ya Martin na baba yake wamependana kutoka saa zile walikuwa hawana pesa, wakiwa na pesa wanaendelea kupendana mpaka, have you realized, ushaiona mama anapigiwa simu? Baba ya Martin alikuwa anapigia mamake simu kama 16 missed call akiwa Nairobi, anazipata na saa hiyo ni mzee. Hey, sijaiona mapenzi kama hiyo. But I wanted to know the difference. The difference is because the same age ndio huyo mama alikuwa anaenda Dubai na bwanake hajui. Up to now baba ya Martin anaenda kwa kaburi kulimia kila siku, lazima apitie hapo. Amepanda maembe, amepanda matunda, anafagianga kila asubuhi kwa kaburi ya bibi yake. Amepanda maembe, amepanda matunda, amefanya mpaka garden peke yake, na ni mzee. Ameweka mpaka kiti hapo. Why? Kwa nini wengine hata kaburi zao zinalimwa? Because tit for tat is a fair game. Is a fair game. It is possible for people to finish good and in a beautiful manner. But it always depends on how do you treat each other when you have strength. Mimi siku zile tulikuwa tunapigana ama tulikuwa tuna shida na Martin, we will always choose each other in the morning. Saa hiyo kila mtu ako hapa, kila mtu anawatara vile mfanya, but even after argument, after disagreement, we still choose each other. Hata tukigombana, hata tufanye nini, at the end of the day tutabaki sisi wawili. Lakini sasa wewe unagombana kidogo kidogo, unagombana hivi, uko na kampango. Hata unagombana unaleta bibi yako juu sababu uko na place unataka kukimbia.
Hii mwaka hakuna kuachana.
Ama wewe unasumbua bwanako ndio muachane, mvurugane kidogo kidogo, uende kwa boyfriend yako ama uende kwa mbaba uko na yeye.
Hii mwaka hakuna kuacha.
Thank you, Sally. So
Tunakunywa kahawa na
love it, baby. I want coffee.
Mugwano.
I don't mugwanogo. The way I cannot cheat on my husband. Not because he is very good or not because I am very good, because we have chosen each other. When you invite people, you invite energy. Unapata mnafanya kazi, hakuna mahali mnaenda. Maendeleo haionekanagi sababu ya pesa. Kuna watu wako na pesa kutuliko na hawana maendeleo yenye tuko nayo. Not because we are magical, not because we are better, not because we are prayerful, because we have one common agenda and we don't have divided attention in the spirit. Thank you, babe. Thank you, darling.
Sasa ulize aje?
Sasa nyinyi mko na pesa mingi kutuliko.
Waambie aje, hata mimi sahii nimeambiwa, "Babe, niwekee chai." Ukiambiwa hivyo, utakataa kumwekea kahawa kweli?
Imagine. So we divided attention.
Kuna tofauti ya
Ya nini, babe?
"Babe, niwekee kahawa." Ndehera kahawa.
I want to appreciate you before these people who are watching, babe. My husband has never made me feel less of a person.
Even the time we had disagreement, hakuna siku alifanya nijisikie mimi si mwanamke mzuri ama mimi. Unaona, kuna wanaume wajinga ati wakitukanana na bibi wanaanza kumwambia wanamtukana na sexuality, her looks, we ni mjinga, mwili yako inakaa aje, hata sijui wewe si mtamu ama sijui eh. Even if we have ever disagreed with my husband, even on the top of our voices, hakuna siku alifanya nisikie less of a woman. He has never touched on my, everybody has their weakness. Kila mtu ako na weakness yake. Hakuna siku ile bwanangu ashai nitusi na weakness yangu. Unapata mwanaume anatusi mwanamke bibi yake na weakness yake. Mwanamke mjinga, malaya, kai, uko na kitambi, sijui matako hauna. Oh Lord. Mimi bwanangu hajawahi fanya nisikie less of a woman. Hakuna. Hakuna siku ashai nifanya nisikie as a human ninasikia demeaned, ama ninaenda nikijidharau, ama ninaenda nikijisikia ati mimi si mzuri ama si msupu. Hata kama mimi si na ninajua mimi si mzuri na ninajua niko na weakness zangu, hajawahi zi point hata saa zile tumekasirikiana aje. Huyo mwenye ameinuliwa nguo akiwa mlevi hajipendi, anapenda pesa, but of course you have to be a slave of what you love. Ukipenda pesa sana lazima uzitii, ndio maana unafunguliwa nguo. Unapenda pesa za wenyewe zenye hujafanyia kazi. Kitu yoyote hujafanyia kazi lazima ufanyie kazi. Sasa kazi yake ni kuinuliwa nguo, sababu hizo pesa si yeye aliswetia. You have to bow down to money, either sexually or with sweat, right? Pesa, Biblia inasema money answereth to them all. And let me tell you, ukikataa kufanyia kazi pesa, pesa zitakufanyia kazi. Na pesa zinaweza kufanyia kenye inataka. Pesa inaweza kuambia I want to sodomize you. Pesa inaweza kuambia ninataka kukuinua nguo. Pesa inaweza kuambia ni lambe. Pesa inaweza kuambia, nilisikia msichana mwingine hapa akisema ati minister mwingine alimwambia get down on me na niko HIV. Pesa inaweza kuambia every side, every hell. Na hiyo pesa ndio ilikuwa inainua huyo msichana nguo. Ana unajipeleka wewe mwenyewe, because there is a difference between rape and wewe kujitakia kuinamia pesa. So lazima uchague, utatoa sweta, upige jasho, utafute pesa, ama utaenda kuziinamia, zikusodomize, zikuinue nguo. It is you to decide which side of money you want to live. Me, I chose to go sweat the whole day. And money bows. And there's something else I teach you. If you become desperate of money, it will toss you around. It will make you so hard. It will make you work so hard. Don't be desperate of money. Be contented with the small that you have, because I don't think huyo msichana hana pesa. Unaweza pata hata ako na kakazi kadogo, lakini hatosheki, because huyo msichana hakai ni kama si msichana mwenye ati ako vibaya sana. Unaweza pata ako na kazi kidogo, lakini wasichana wa siku hizi wanataka pesa mingi. Thank you, Sarah. Wasichana wa siku hizi wanataka pesa mingi. Huyo msichana hakai ni kama mtu hana pesa. Anakaa ni mtu tu ako na pesa, maybe analipwa kazi ya 10,000 ama 15,000, lakini hataki hizo, anataka mingi. So ukitaka pesa mingi zitakuonyesha vumbi bado. Alafu nyinyi wasichana mnadanganywa na mtu wa USA. Kwani USA hakuna kitu wanapeananga nyingi? Hao wenye watu nimeona wako na watu wa USA wanapewa 10,000, 5,000. Hizo ni nini na mtu wako job? Why would you allow yourself to be mistreated by the person who is giving you $100? Like for real?
Hao wanaume wote kwanza wenye walienda kitambo wako na mabibi. Mwanaume ako US anakudanganya hana bibi ati anakuja kuoa, kaiwe mukoroki. Hata kama hana bibi ako na bibi mama analea huko. Na wengine hata hawaja divorce. Ha? So unless wewe useme hizo 10,000 zinakusaidia, akikuja analala na wewe anaenda, lakini hiyo mambo ya kuoa forget, sahau, forget. Na hiyo mambo ya kupelekwa US sahau, forget. Wewe ni slave wa Kenya. Kama mtu anakupenda mkuja mfanye ndoa hii ya AG. Ushinda hapa ukitosiwa around kama puppet. Love your money, be contented. Big CEO Motors. Wachana kutamani na hawa. Kaeni tu hawa locals, pigeni mawe. Kaeni na locals. Sisi tulichukuana na Martin sahi we are making money moves. Because tulipenda pesa yetu ile ndogo. Mimi ni tulichukuana na Martin. Martin alikuwa anauza viatu pale nini. Na yeye na hata yeye ndio alikuwa ananifunza biashara. Si upende tu mtu wako huku, unapanda gari unaenda pale nini Thika gwitagwo atia na hau Makongo. Wewe chukua mtu wa Makongo mpendane muunde. Kama wewe unajiamini, hakuna mahali mtoto wa wenyewe alizaliwa na pesa. Wacha kupenda pesa. Chukuaneni na mtu wa huku loko. Pigeni kibarua. Make money moves. Saa hizi yes we are making money moves na tukuwa na kitu. Mungu anabariki umoja. Sara, wanataka wenye wako na gari walitoa wapi? Na wao watafanyiwa madharau tu hivyo. Aende Makongeni watafute kazi. Chukua mtu wa Makongeni tafuteni kazi. There's a friend of mine, I don't love mentioning names. Walichukuana na bwanake wakiwa nothing, but bwanake akiwa makanga wa lori, akiwa driver wa lori. By the time walikuwa, ujue watu wanakuwa wajinga. Ebu tell me which kind of a man is this stupid? Tell me, wanaume saa zingine sijui wanakuanga aje. Mumechukuana na mtu hamuna kitu. Yeye alikuwa na hawk sijui viazi na nini. Wewe ulikuwa umeandikwa mahali driver wa gari, mara ukafutwa, mkaanzana, mkajenga empire, mkanunua malori, mkanunua matingatinga, mkakuwa mna make money moves mpaka mnaenda sijui TZ kuchukua vitu. Kidogo kidogo tamaa ya wanawake inakushika. Mnaanza kugawana malori. My friend, si nyinyi mlikuwa mna, si wewe ulikuwa umebarikiwa ama si bibi yako. There are sometimes when God blesses a union, kuna watu tu Mungu anaona wawili hivi, anaona baraka nitazimiminia hapa. Then you two both start making stupid things. Mnaanza kugawana vitu, chukua hiyo lori, mimi niachie hii matatu, chukua hiyo. By the way, ziliisha na zitaisha. You see, mnakuja Mungu anawaona mkiwa wawili kama vile Mungu ameona Martin na Wangeci, wacha ni wa bless sababu wanajituma, ninapenda huu ushirikiano wao, tumeblessiwa. Then one day uamuke ujifikirie ati sasa mtaanza kugawana. Si nyinyi mlikuwa mmebarikiwa, it's your union which was blessed. Na vitu hapo ndio zinaishanga. Kuna watu wanashikananga tu hivi, baraka zinamiminika. Lakini binadamu na ujinga wao, na sana sana wanaume kufikiria sasa wameona wa msichana mwingine hana tumbo, msichana mwingine ana matako kubwa kuliko bibi yake, bibi mwenye alikuchukua kama hauna kitu, ati sasa mnaanza kugawana. Chukua, hao watu walianza kugawana, huyu akachukua hii, huyu akachukua, zinaisha my friend, zinaisha, zinaisha. Ukiona nyinyi wawili mmeshikana, hamukuwa na kitu, munabarikiwa. Msijione nyinyi ni wajanja sana. Ni Mungu tu amepitisha hiyo ushirikiano. Ni Mungu tu amepitisha kalamu. Ni mbingu tu zimepitisha hiyo ndoa. Ni mbingu tu. There's a magnet that is bringing forth wealth in both of you. Never think that you can do it alone.
So yeah, nimemaliza unless you have a question. Mwende mnunue mafuta ya ngozi by the way. Usikae na dark spot, dark eyes, ngozi mbaya. Kitambi kubwa, tuko na majani ya tumbo. Si uende Facebook yangu utaona nimeweka huyo msichana. Shiro, hakuna kitu inaitwa jobeni. Brenda, I wish my husband can hear this. Asiposikia na kama amuendi mahali, we jikate. Because hakuna haja ya kuzeekea kwa ndoa na maskini. Oh, umaskini hauna award. Umaskini hauna award. Usiambiwe. And let me tell you, nature doesn't pay back ati sababu wewe ni mzuri ulivumilia, doesn't pay back. Ni 3500 Sarah, 3500. Enda Facebook uone huyo msichana nimeweka leo. Thank you darling. Utawala ni karibu sana na Thika Road aki. Ni unajua biashara ifunguli yangu hivyo mama. Tunaenda polepole. Niko na dark spot kwa miguu sana sana na paka nikijikuna. Piga hiyo simu. Nakuru tuko Baraka Plaza, iko karibu na Equity Bank, first floor shop F12, na unaweza piga hii simu 0740 157 504. Mimi wangu ana matusi sana but I'm planning my exit. Haya, kando na matusi ni nini ingine? Kuna kitu nilikuwa nimesema hapa tukianzia that some things goes with age. Haya, kama ana matusi lakini mnashirikiana kujenga, hakuna mtu anafichia mtu mwingine vitu. Kama mko na maendeleo pamoja, matusi ni sawa, itakuja kuisha. Lakini kama ako na matusi, hakusaidii, hakukubali uendelee, hakuna kitu mnajenga pamoja, jikate nani. Nilikuona thank you. Hii imefanya nini sasa? No need ya kukaa na mwanaume anaona hata bila wewe he can make it like haoni impact yako kwa life yake. Haya, nimekuambia aje? Tukianza, thank you. Hii microblading nilifanywa 7 years ago. Nilifanywa 7 years ago, nilifanyiwa shop ingine inakuanga pale, nilifanywa na Mkorea. Nilifanywa na Mkorea pale Karen Hub. Ilikuwa kunaitwa Karen Hub. Nilifanywa na Mkorea. Sijui inaitwa kunaitwa, hebu siwezi kumbuka hiyo duka, lakini Karen kitambo saa zile zilikuwa zinalipishwa 25,000. Saa hizi ziko cheap, siku hizi ni 10,000 na 5,000. Mother in law hakuna kitu anaweza kuambia kama hamkai pamoja, na tena bwanako anakupenda na mna, you know, let me tell you, mtu mnaendelea na yeye pamoja, mnafanya vitu, mnaandikwa pamoja vitu kama mashamba, unaenda wapi sababu ya mother in law? Lakini kama we hauna kitu hapo na pia yeye ana support mamake, wewe jikate tu, sababu sasa itakuwaje? Na uwezi, kuna msichana mwingine aliniambia tarudi kwao mama mother in law akikufa. Sasa nikashangaa, na si uendelee tu kuliko uombee huyo mwanamke akufe, si uendelee, si uolewe tu kwingine. Project zake na kuinvolve, lakini kama anakuandika kwa hizo project ama anaandika watoto, si ukae tu. Hata wewe ulichorwa na spaki. Spaki ni nini? Sijui. Nilichorwa na shindano ingine na nilisikia uchungu sana. Hizo tattoo. Sijui zilikuwa zinafanywa nini, sikumbuki. Nilifanywa na Mkorea mwingine msichana. Alikuwa Karen, hapo Karen Hub. Sijui ilikuwa Karen Hub or something. Imekaa sana by the way, imekaa 7 years.
I've seen your product kwa my neighbors and she is Kajuju Mwirigi. I've seen your products kwa my neighbors and she is very beautiful. So yake iko smooth. Thank you. We got the best. Mwambie nampenda. Mwah, mpatie kiss. Na kama alinunua.